Leo tumekusanyika kwenye uwanja huu, uwanja wetu, kwenye ofisi yetu ya Mabwepande. Lengo ni kuja kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kutupa nafuu kubwa sana. Jamani, huu ugonjwa wa ukimwi ni tatizo kubwa. Wale ndugu zetu ambao kidogo umri umeenda wanafahamu kasi ya ukimwi ilivyokuwa na shida siku za nyuma. Kipindi hicho kwa unaitwa sio AIDS, ulikuwa na majina mengi sana, lakini ulikuwa kama umebahatika kupata ugonjwa wa ukimwi unaaga watoto wako sasa, jamani, kwa elimu. Ukimwi ilikuwa ni tatizo. Lakini pia nishukuru serikali yangu. Serikali imejitahidi sana kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba inadhibiti, inasimama barabara na kupambana na kudhibiti huu ugonjwa wa ukimwi. Zamani ukipata ukimwi tarajia kuzikwa kilo 2. Sasa hivi kwa juhudi za serikali watu wanaishi na virusi vya ukimwi mpaka miaka 50, 60, 70, wanakuja kufa kwa maradhi mengine kwa ahadi zao. Hizi ni juhudi za serikali, na ndio maana sasa serikali zote duniani kwa kulitambua janga la ukimwi na kutambua juhudi zao ambazo wameweza kuzifanya, zikaamua kuweka siku ya kusherehekea siku ya sikukuu ya ukimwi duniani. Kwa hiyo wana Mabwepande ambao wameweza kubahatika leo kuwepo kwenye eneo hili, basi mpo kwenye shughuli ambayo ni adhimu, ni shughuli ambayo muhimu sana, lakini ni siku ambayo pia ya kutambua juhudi za serikali yetu, ni juhudi za kutambua juhudi ya viongozi wetu duniani jinsi gani wameweza kupambana kiwango kikubwa na virusi vya ukimwi. Lakini pia niwape moyo wale ambao wana virusi vya ukimwi, kuwa na ukimwi sasa sio kufa, isipokuwa kuwa na ukimwi ni sehemu ya changamoto za kawaida. Ukimwi ni nini? Ukimwi maana yake ni ufupisho wa maneno, yaani ukisema u ukosefu, ki wa kinga, mwi mwilini. Kwa hiyo maana ya ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini. Kwa hiyo yeyote ambaye anakuwa ana ukimwi basi ana ukosefu wa kinga wa mwilini. Lakini pia ukimwi kuna kitu kinasababisha, kinaitwa VVVU. Maana yake VVU ni virusi vya ukimwi. Hii ndiyo tafasiri halisi ya ukimwi na hii ndiyo sababu ya ukimwi. Ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini, lakini unasababishwa na virusi vya ukimwi ambavyo hivi vinaenda kushambulia kinga ya mwili ya mwanadamu. Sasa maradhi yanaenda kumwingia mara kwa mara. Lakini ugonjwa huu nini sababu yake ya kuupata? Zipo njia mbalimbali, mojawapo saluni, kushiriki, kushare vitu vyenye ncha kali, kuwekwa damu, mtoto kuzaliwa ambaye na mama ambaye mwenye ujauzito wa ukimwi. Lakini njia zote hizi zimekuwa ni rahisi sana kujikinga nazo. Njia kubwa iliyobakia ni njia ya ngono zembe. Yaani huu ukimwi umekaa pabaya kweli. Kwa hiyo njia iliyobakia ni moja, ni kushare mapenzi ambayo si salama. Wanasema si salama kushare mapenzi na mtu ambaye hujui afya yake, kwa sababu leo huwezi kumtambua mtu mwenye ukimwi kwa kumwangalia. Zamani afadhali kidogo mtu kimwona kakonda sema anao. Siku hizi watu wanakuwa na afya nzuri kwa bidii za serikali. Mtu mwenye virusi vya ukimwi, wewe ambaye huna ukasome kwa afya. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kujikinga na ukimwi, ndugu zangu, wananchi wangu, basi ni kuepuka ngono zembe, kuwa na mpenzi mmoja.
Japokuwa watu wa dini hawataki hizo biashara, wanakuambia uwe na mkeo tu. Lakini pia kama ukizidiwa, tumia kondomu. Hizi ndio njia na ndio sehemu mojawapo ya serikali imeweza kuzuia kutusaidia kujikinga na maradhi ya ukimwi. Lakini kingine, usimwamini mtu. Usimwamini mtu kwa kumtazama. Jicontrol. Unawezekana kwa udhaifu wako ukamkuta mtu ukashindwa kujizuia, basi jitahidi ufike vituo vya afya, kapime. Dakika 3 tu tushamjua mwenzio kwamba yukoje. Kuna wengine najua hawawezi kutumia kondom, lakini sasa hivi serikali imetoa uwazi sana, ukienda tu dakika 3 tu tayari ushamjua mtu kwamba anao hana. Na dalili mojawapo ya kumjua mtu ana virusi ni yule ambaye anakataa kupima. Hello? Mtu ambaye anakataa kupima, mnie wasiwasi. Mabwepande oye! Vijana cheza salama. Ukimwona mtu au binti kakupenda au binti kaka kakupenda, mwambie twende tukapime, tuone afya zetu, nikulinde na mimi nikulinde. Wewe umenipenda, tulindane. Ah, mimi bwana sijui na kizunguzungu, jua huyo anao. Basi kama kabisa huwezi, basi tutumie kondomu. Hili swala, ndugu zangu wananchi, siku hii ya leo nimeacha shughuli zangu zote nyingi, nikaamua kabisa kwa sababu za makusudi kufanya tamasha hili, kwa sababu ni sehemu yangu kuhakikisha kwamba wananchi wangu mnakuwa salama, msiwe na udhaifu wa malazi. Sio swala dogo. Na hata serikali pia imeamua kuweka siku hii leo kwamba ni siku ambayo tutapata mafunzo na angalizo kujihami na ugonjwa huo ukimwi. Hakuna serikali ambayo inaweza ikapenda wananchi wake waingie kwenye shida. Serikali inapenda wananchi wao wawe na afya nzuri, ili sasa wakafanye kazi kujenga taifa. Na mimi leo ndio maana leo nimeamua kuja hapa kuongea na nyinyi. Lakini pia nichukue fursa hii, Watanzania tuna tradition and custom ambayo imepitwa na wakati. Mama sema na mwanao, baba sema na mwanao, mweleze ulimwengu ukoje. Kulingana na hali ya utandawazi, watoto wa siku hizi wanakuwa kabla wakati wao. Kwa hiyo ukiwa naye karibu, ukimweleza dunia ikoje, itamsaidia pia kujikinga na maradhi haya. Lakini pia itasaidia kuzuia vitu ambavyo vinazuia future vya watoto. Watoto wanapata mimba angali wako shuleni. Watoto wanapata virusi vya ukimwi angali wadogo, kwa sababu hatutaki kukaa karibu na watoto wetu. Tuwape elimu watoto wetu kuhusu janga la ukimwi na mazingira hatarishi. Lakini pia hata wakina baba wenzangu, kwa mila zetu sisi tunasema eti mtoto wa kiume mwenzie ni baba, mtoto wa kike mwenzie ni mama. Tuacheni hilo. Ni nzuri ukiwa umeoa mwanamke anayejitambua. Ukioa mwanamke ambaye asiyejitambua, hili ni tatizo. Kuwa karibu na watoto wako wote, haijalishi we baba wewe, haijalishi ni mtoto wa kike, haijalishi mtoto wa kiume, muite mwanao, mwanangu umekuwa. Hapo ulipo ukitembea watu wataanza kukuambia wewe ni mzuri, atakuita switi, kapeti. Jihadhari. Ukienda ukienda kufanya mapenzi mawili, upate mimba au upate maradhi ya ukimwi. Baba, kaa na mwanao mwambie, kwa sababu leo utaogopa seti kwamba milango iruhusu, lakini ukimwi ukipata mia inaruhusu, lazima umpeleke hospitali. Hizi sasa ni mila ambazo zimepitwa na wakati. Kaa na watoto wako, mweleze hali ya dunia ikoje. Kesho na kesho kutwa asipokusikia atasema baba aliniambia, mama alinitahadharisha.
Sema na watoto wako, usubirie dunia imseme, usubirie dunia imwambie. Ukisubiria dunia imwambie, utaambulia masikitiko. Jua geography ya watoto wako. Sisi hata wakati mwingine eti kumjua mwanao wa kike siku anaingia niko siku zako ni kosa, yaani mtu aona kama ni jambo la ajabu. Sasa wewe baba, mwanao anaingia kwenye siku zako lini hujui, unasema kwetu sisi ni matusi. Sasa siku anaingia kwenye siku hana pedi, na yeye ushamfundisha baba kujua siku za mwanao ni matusi, anaanza sasa kutafuta nitapata wapi. Mama yake hayupo, anamkuta Asumani, anampa hela, anakimbilia kwenda kwenye stili. Kesha kesho kutwa atamwambia ukanilipe, kapata mimba, kapata ukimwi. Tujue, kaa na mwanao karibu. Kukaa na mwanao karibu si matusi. Mabwepande oye! Wakina mama, nakosea? Hili litasaidia, itasaidia matatizo mbalimbali, itasaidia vitu ambavyo vinakatisha future za watoto. Wewe leo ukae na mwanao hajui leo kwamba kienda na mwanaume anapata mimba, hajui. Kesho ukaa siku ya kwanza kaipata, hajui mazingira, naingia lini siku zangu, lini naweza kupata mimba, lini nikifanya nini. Tuwe na kuambia dunia ikoje. Tusipowaelekeza dunia ikoje, dunia itawaelekeza kwamba mimi nikoje. Lakini dunia ikiwaelekeza, mzazi utapata masikitiko. Kama siko ukimwi, basi mimba. Mabwepande oye! Lakini nichukue fursa hii kumshukuru mama yetu Samia kwa kufanya juhudi mbalimbali za kuipambania nchi yake, kuitoa kwenye majanga mbalimbali, moja wapo janga la corona, janga la ukimwi. Na niwapeni taarifa, serikali sasa badala ya muda mfupi inaenda kuidhinisha vipimo vya ukimwi vile vitatolewa bure. Sasa ukipata ukimwi umetaka, kondomu zipo, vipimo vya ukimwi vipo, we bado tu unapata ukimwi, umeutaka mwenyewe. Kwa hiyo nishukuru serikali yangu kwa juhudi za makusudi kuwalinda wananchi wao, lakini kwa juhudi kubwa za kupambana na virusi vya ukimwi. Watanzania sasa hivi tunaishi kwa usalama. Hatutambui nani mwenye maradhi ya ukimwi, hautambui nani asiyokuwa na maradhi ya ukimwi. Lakini nikuombe sasa, wewe mwananchi wangu ambao una mwaka mzima hujapima, kapime. Kapime, ukijikuta na virusi vya ukimwi, mshukuru Mungu, rejea kwa Mungu wako, songa mbele, anza kutumia dozi. Sio kuwa na ukimwi eti kwamba ndio sasa umeshakufa. Sasa hivi haipo hiyo. Lakini isiwepeni matumaini kwenda na kufanya ngono zembe. Hapana, chukua tahadhari. Lakini pia ukikutana virusi usiogope. Kapata ushauri wa daktari, ishi kwa matumaini, pia rejea kwa Mungu wako kabisa karibu zaidi. Utaishi kwa miaka mirefu. Mabwepande oye! Unawezekana tajua pengine nao huwezi kujua, lakini unaona nilipokuwa na afya. Usiogope, kapime. Kupima kwako ndio kuokoa maisha yako. Ndugu wananchi, naomba kidogo msimame. Nataka tumpongeze rais kidogo. Mimi diwani ndio nakaa kwenye halmashauri, najua mambo mengi yanayofanyika, jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu anapambana kuhakikisha kwamba anaitoa Tanzania kwenye hatua moja kwenda kwenye nyingine. Kwa kupitia siku hii leo, siku ya kuadhimisha ukimwi duniani, sisi wana Mabwepande tumeamua kumuunga mkono rais ambaye siku ya kitaifa Samia atakuwa mwenyewe atasimama kwenye jukwaa na kuadhimia Mabwepande, ili kumwonyesha rais kwamba sisi wana Mabwepande tuko pamoja naye. Tumeamua tuanze tarehe 25 leo kufungulia dimba. Kwa hiyo tusimameni kidogo tumpongeze rais, kisha tuendelee na msimamo. Wote tusimame. Tuna imani na Samia, oya oya oya. Tuna imani na Samia, Kweli kweli Samia, asanteni sana. Mwenyezi Mungu amjaze afya njema rais wetu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amlinde na maadui. Mwenyezi Mungu amlinde na wenye husuda. Mwenyezi Mungu amlinde na wale watu pangu pakau patiwe mchuzi nipe maji sukumie tonge nitakufa kesho. Maana wale wapo, hata kama ukifanya vizuri wewe baya, wale watu wa upande wa pili wale. Kwa dua zetu Mwenyezi Mungu atamlinda rais wetu. Rais ambaye ana nia nzuri na Tanzania, ana nia nzuri na wananchi wake, yuko tayari kujitolea kwa sababu ya wananchi wake. Badala ya kusema hayo, niwashukuru wa Tanzania, niwashukuru wananchi wote ambao mmeweza kuhudhuria tamasha hili, niwashukuru ASATU kwa kupambana kuhakikisha kwamba na nyinyi leo umeungana na sera ya serikali kuadhimisha siku.
Majina naitwa Selemani Idi Selemani, katibu wa kamati ya maafya ofisi ya diwani.
Tunataka tufahamu wiki ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani.
Naam.
Nyinyi kama wana Mabwepande mnaitumiaje?
Kwanza tumeipokea vizuri kwa sababu unajua mara nyingi jamii inahitaji kukumbushwa kumbushwa. Hili janga lipo la muda mrefu na ni janga la kitaifa, lakini tunashukuru kwa tamasha hili au kwa siku ya maadhimisho haya watu sasa wanazinduka upya, kwa sababu unajua binadamu sisi tunakuwa ni watu wa kujisahau sahau, lakini naamini kuanzia tukio hili la leo watu wameshakumbuka tena upya, wamerudi katika utaratibu wao wa siku za nyuma kama waliokuwa nao.
Hii wiki na siku nyingine hivi mwitikio itaongeza labda mwitikio kiasi gani kwa wananchi za kukumbuka, kujikinga au kuacha kabisa ngono zembe? Wiki kama hii yani inatumikaje sana kuwakumbusha wananchi?
Hii wiki itaongeza mradi kama nilivyozungumza kwamba unajua binadamu tuna kitu kujisahau kidogo, lakini maadamu kwa maneno ya leo watu watakuwa sasa na sura mpya, kila mtu sasa ataishi kwa tahadhari ili mradi ajikinge na maambukizi haya ya ukimwi.
Ushiriki wa serikali katika hili tuseme labda unaakisi labda kile ambacho serikali inalenga kwenda kukitimiza katika azma yake ya kutokomeza ukimwi.
Ushiriki wa serikali mimi niseme kwa kweli umekuwa mzuri, kwa sababu ugonjwa ulipoingia ulikuwa tishio sana na watu walikuwa yani hofu imewajaa sana, lakini kwa sasa wale ambao wanaigundulika kwa sababu tayari wameshaingia kwenye utaratibu wa kuchukua dozi kidogo, yani hali ile imekuwa ya matumaini zaidi, kwa sababu sasa watu wakishaanza zile dozi kidogo wanaishi kwa matumaini na afya zao zinarudi kama kawaida, bila ya kumjua ndio huyu anatumia dozi, huwezi ukamtambua.